Naam, kwenye sehemu ya Vijimambo kuna swala moja ambalo basi tuangazie asubuhi ya leo, na swala hili ni msikilizaji mmoja alipata kurusha jana na akawa anasema hivi: ni tabia chwara sana kwako wewe ambaye basi uko pale, una uwezo, una pesa, una mihela za kwako, una magunia ya chakula kwa nyumba, lakini bado ikisemekana kwamba kuna msaada unatolewa, unatoka kiguu na njia, hauna aibu, moja kwa moja unaenda kung'ang'ania chakula na wengine kwenye foleni. Yaani unang'ang'ania chakula kule na mwenyewe umeacha magunia ya chakula kwa nyumba, na wana hata unafika mahali chakula chenyewe kinaharibikia kwa nyumba. Upende usipende, huwezi kula chakula cha watu watano kwa wakati mmoja, utakula cha kwako. Kwa hivyo mbona uchukue ujiwekee ujaze kwa nyumba ili hali kuna mwingine hana hata chakula? Alafu la ajabu unakuwa wa kwanza kwenye foleni, alafu unapata chakula, yule mwenye hana anakosa kupata. Tabia gani hiyo? Hiyo ni tabia chwara sana. Hiyo ndio tunaita tabia ya ulafi, tamaa iliyoafisi. Mbona unaacha chakula kimejaa kwa nyumba, waenda kujibebea chakula, unang'ang'ana na wengine? Hai, wakati watu ambao wako kwa nyumba zao nini, watu wengine wafanyi kazi, wengine wamekumbwa na changamoto si haba, na wewe sasa ndio una cha kwako na bado unaenda kusumbua na wengine. Hiyo si tabia mbaya. Kama una hiyo tabia, koma, enda pale ukiwa genuine, hauna kitu. Lakini kama unacho umejaza kwa nyumba, hapana, kimejaa, kwani hai, niachie pale. Tabia chwara zaidi, achana nayo. Ni kwenye Vijimambo. Bila shaka nashukuru. Hakikisha kwamba umesubscribe ili tusemezane zaidi. Subscribe hapo chini, click tu kwa hiyo subscribe, itakuwa vema zaidi for more, ili upate mengi, maana na vijimambo nyingi. God bless you.